Jesus. Teacher is my Jesus. He is my Savior. Oh, forever you remain my master. Forever you remain my teacher. You remain my Savior, Jesus.
You receive more attacks through phones
Naona mashambulizi kupitia simu.
because I'm seeing you scrolling and watching many people.
Sababu nakuona unaangalia watu wengi.
Many people.
Watu wengi.
Some things, it is not good for you.
Vitu vingine sio vizuri kwa ajili yako.
So you need to protect your spiritual life.
Unahitaji kuyalinda maisha yako ya kiroho.
What you are seeing and what you are hearing matters to your spiritual life.
Unachokiona na unachokisikia kinamaanisha sana kwenye maisha yako ya kiroho.
That's why they are attacking you through your eyes.
Ndio maana wanakushambulia kupitia macho yako.
And now, I don't know if you understand what I'm saying. Is it true what I'm telling you?
Je, ni kweli ninachokuambia?
Kweli, ni kweli.
Eh? I'm seeing you in Facebook, I'm seeing you YouTube, I'm seeing in different places.
Na kuona kwenye mtandao wa Facebook, kwenye mtandao wa YouTube na maeneo tofauti tofauti.
Ni kweli.
I'm seeing you holding your phone.
Na kuona unashikilia simu.
Ni kweli.
Are you hearing me? This is a place where you're watching different things there.
Unaangalia vitu vingi sana.
This is a place they attack you.
Hilo ndio eneo wanaokushambulia.
What you are seeing and what you are hearing matters to your spiritual life.
Unachokisikia na unachokiona kinamaanisha sana kwenye maisha yako ya kiroho.
What you are hearing and what you are seeing can uplift your spiritual life or can kill your spiritual life.
Unachokisikia ama unachokiona kinaweza kuinua maisha yako ya kiroho au kikashusha maisha yako ya kiroho.
I want to deliver your eyes.
Nataka niyafungue macho yako.
Look my hands.
Tazama mkono wangu.
Look my hands.
Angalia mkono wangu.
I'm delivering the darkness in your eyes. Look my hand.
Naondoa giza kwenye macho yako.
Look my hand. I remove the darkness in your eyes. Your eyes. Mighty name of Jesus. Yes. The power is touching you. It's touching you right now. That's it. Say, thank you, Lord Jesus, for setting me free.
Sema asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru.
I know from today, I will never be the same.
Najua kuanzia leo sitakuwa kama nilivyokuwa tena.
I will never be the same.
Sitakuwa kama nilivyokuwa tena.
I will never be the same.
Sitakuwa kama nilivyokuwa tena.
I will never be the same.
Sitakuwa kama nilivyokuwa tena.
In the mighty name of Jesus Christ, I will never be the same.
Katika jina uweza Yesu Kristo. Sitakuwa kama nilivyokuwa tena.
Say, I will never be the same.
Sema sitakuwa kama nilivyokuwa tena.
Confess, confess.
Kiri, kiri.
I believe I am free and I will never be the same.
Naamini niko huru na sitakuwa kama nilivyokuwa.
I believe I am free and I will never be the same.
Naamini niko huru na sitakuwa kama nilivyokuwa.
Thank you, Jesus, for touching me.
Asante Yesu kwa kunigusa.
I believe I am free and I will never be the same.
Ninaamini niko huru na sitakuwa kama nilivyokuwa mwanzo.
I believe I am free and I will never be the same.
Naamini niko huru, sitakuwa kama nilivyokuwa tena.
And I will never be the same.
Na sitakuwa kama nilivyokuwa.
Say, thank you, Jesus, for your love.
Sema asante Yesu kwa upendo wako.
Thank you, Jesus, for touching me today.
Asante Yesu kwa kunigusa leo.
Touching me today.
Kunigusa leo.
Say, thank you, Jesus, for touching me today.
Sema asante Yesu kwa kunigusa leo.
Now, I'm going to shine like never before.
Sasa naenda kuangaza kama zaidi ya nilivyokuwa mwanzo.
Say now, I'm going to shine like never before.
Sema sasa naenda kuangaza zaidi ya nilivyokuwa mwanzo katika jina uweza Yesu.
In Jesus' mighty name. Yes, I decree and declare your way is clean.
Ndio. Nakiri na kutangaza njia yako imesafishwa.
I decree and declare.
Nakiri na kutangaza.
I decree and declare you are free in the mighty name of Jesus Christ.
Nakiri na kutangaza uko huru katika jina uweza Yesu Kristo.
I decree and declare you are free in the mighty name of Jesus Christ.
Nakiri na kutangaza uko huru katika jina uweza Yesu Kristo.
If God said you are free, who can be against the word of God?
Kama Mungu akisema uko huru, nani anaweza kuwa kinyume na neno la Mungu?
If God says you are free, who can be against the word of God?
Kama Mungu amesema uko huru, nani anaweza kuwa kinyume na neno la Mungu?
The answer is no one.
Jibu ni kwamba hakuna hata mmoja.
So you are free.
Kwa uko huru.
In the mighty name of Jesus Christ, you are free.
Katika jina uweza Yesu Kristo uko huru.
Go and shine.
Nenda kaangaze.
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 Go and shine. Go and shine.
Nenda kaangaze.
In the mighty name of Jesus Christ, you are a shining star.
Nenda kaangaze. Katika jina uweza Yesu Kristo. Wewe ni nyota inayoangaza.
You are a shining star.
Wewe ni nyota inayoangaza.
As I'm saying, you are a shining star.
Kama anavyosema, wewe ni nyota inayoangaza.
As I'm saying, you are a shining star.
Kama anavyosema, wewe ni nyota inayoangaza.
You are the shining star.
Wewe ni nyota inayoangaza.
You are the shining star.
Wewe ni nyota inayoangaza.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
As I touch you today, I touch all your family.
Kama nilivyokugusa leo, nimeigusa familia yako yote.
As I touch you today, I touch all your family.
Kama nilivyokugusa leo, nimeigusa familia yako yote.
You are going to see change in your family.
Unaenda kuona mabadiliko kwenye familia yako.
You are going to see change in your family.
Unaenda kuona mabadiliko kwenye familia yako.
You are going to see change in your family.
Unaenda kuona mabadiliko kwenye familia yako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina uweza Yesu.
Congratulations.
Hongera.
After the end of this month,
Baada ya mwisho wa mwezi huu
you will see what is going to happen.
utaona kinachoenda kutokea.
You will see what is going to happen.
Utaona kinachoenda kutokea.
I'm seeing every week testimony, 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 testimony.
Naona kila wiki ushuhuda, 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 ushuhuda.
Every week testimony.
Kila wiki ushuhuda.
So, an upcoming another month,
Baada ya kuja mwezi mwingine
I'm seeing people just testifying.
naona watu wakishuhudia tu.
I see the number of people of testimony become higher.
Naona idadi ya watu wanaoshuhudia itakuwa kubwa.
I'm seeing it.
Naiona.
I am seeing it.
Naiona.
I am seeing it.
Naiona.
What I'm saying, this is what I'm seeing.
Ninachosema ndicho ninachokiona.
What I'm saying, this is what I'm seeing.
Ninachokisema ndicho ninachokiona.
What I'm saying, this is what I'm seeing.
Ninachosema ndicho ninachokiona.
It is you you are going to testify.
Ni wewe unaenda kushuhudia.
It is you you are going to testify.
Ni wewe unaenda kushuhudia.
It is you you will come to testify.
Ni wewe utakuja kushuhudia.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
If it is you, say it is me.
Kama ni wewe sema ni mimi.
Say it is me.
Sema ni mimi.
I'm going to testify.
Nakuja kushuhudia.
Say it is me.
Sema ni mimi.
I'm going to testify.
Naenda kushuhudia.
Say it is me.
Sema ni mimi.
I'm going to testify.
Naenda kushuhudia.
In Jesus' mighty name.
Katika jina uweza Yesu Kristo.
Cover yourself in the blood of Jesus Christ.
Jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover you in the blood of Jesus.
Na kufunika kwa damu ya Yesu.
I cover you in the blood of Jesus.
Na kufunika kwa damu ya Yesu.
I cover your house. I cover your children.
Nafunika nyumba yako. Nafunika watoto wako.
I cover everything you manage in the blood of Jesus.
Nafunika kila kitu unachotaka kwa damu ya Yesu.
I cover your position in the blood of Jesus.
Nafunika nafasi yako kwa damu ya Yesu.
I cover your position in the blood of Jesus.
Nafunika nafasi yako kwa damu ya Yesu.
I cover everything you manage.
Nafunika kila kitu ambacho kiko mikononi mwako.
Anything you manage, I cover you in the blood of Jesus.
Kila unachokileta mikononi mwako. Nafunika kwa damu ya Yesu.
In the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
I decree and declare there be no more death in your family.
Na kila kutangaza, hakutakuwa na mauti kwenye familia yako.
I decree and declare there be no more death in your family.
Na kila kutangaza, hakutakuwa na mauti kwenye familia yako.
I mean the death that is coming because of the trap of the enemy.
Namaanisha kwamba mauti ambayo inakuja kwa sababu mitego ya shetani, hiyo mauti haitatembelea familia yako.
That death cannot visit your family. Any death in your family that is the plan of devil
Mauti yote kwenye familia ambayo ni mpango wa shetani
cannot come in your family.
haitakuja kwenye familia yako.
So I cover your family in the blood of Jesus.
Kwa naifunika familia yako kwa damu ya Yesu.
In the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
I cancel the spirit of death in your family.
Nafuta roho ya mauti kwenye familia yako.
I cancel the spirit of death in your family.
Nafuta roho ya mauti kwenye familia yako.
Any kind of evil spirit of death.
Kila aina roho ya mauti, kila roho ya mauti kwenye familia yako naifuta, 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 naifuta katika jina la Yesu.
Any kind of evil spirit of death in your family, I cancel it. I cancel. I cancel. I cancel. I cancel. I cancel it. In the name of Jesus. Your family is covered.
Familia yako imefunikwa, nyumba yako imefunikwa, njia yako imefunikwa, ndoto yako imefunikwa,
Your house is covered. Your way is covered. Your dream is covered. Your vision is covered. Your position is covered.
nafasi yako imefunikwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes.
Ndio,
Let the peace of the Lord lead you.
acha amani ya Bwana ikuongoze.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.